Hello, watu wangu wa nguvu. Karibu sana kwa show. This is our daily show that we do every weekday from Monday to Friday. This month we are going to do our show after lunch, afternoon. So guys, we are live on both Facebook and TikTok. So karibu sana kwa show. Nawapenda sana watu wangu, mbarikiwe, Mungu azidi kuwainua kila siku. Juma anasema hi mom, hi, how are you? So guys, karibu sana kwa show, nawapenda. Nimesema hadi ning'ang'ane mpaka nifike nifanye show yangu na watu wangu wa The Lucky Mum Family. So guys, in case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Mimi ni anti wa airport, Zoya anti wako wa airport. Huyu anti wako wa airport anaweza kuokolea saa ile kimeumana. Maybe umeambiwa ujibukie ticket, hujawahi book ticket, hujui unaanzia wapi. You are sorted. Just reach out to me. My number is 0727 846 930. Hapo naweza kuokolea, naweza kuwa okoa jahazi kwako. Kama umeambiwa ujibukie ticket, uko pale kwa ofisi unahangaishwa, hujui utaanzia wapi, just feel free to reach out to me. Niambie Lucky Mum, I'm among the Lucky Mum family, please nisaidie kubook ticket, niangalie the cheapest. I'll help you book the ticket na nihakikishe umefika nyumbani. Nikikubukia ticket huwa hapo kwa next of kin naandika Debra Nyanchoka, relationship nasema sister. Nikiona uko mdogo sana nasema mimi ni auntie yako, nikiona tunatoshana nasema sister. So nawapenda sana guys. Pia nauza mchele, nauza mchele, mchele yangu nauza ni ATZ. Nauza mchele ATZ inaitwa Bishori Moshi grade 1. Ni mchele safi, ni wewe utapenda uoshe kama umeshapika. Nikisema uoshe kama umeshapika, then it means ni mchele ambao ni safi. Blackberry anasema hi auntie wa airport, happy preparation as you join your Sabbath. Thank you. It is happy Sabbath in advance. She anasema good morning. Good morning dear, how are you? Najua kuna watu wengine kwao ni afternoon, wengine ndio kuamka, but tuko hapa tumekutana kwa Mshene Zone. So guys, if you have a question just ask. Niko hapa kujibu maswali. Nataka kuambia nimeona vile watu wako na unity. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Nilikuwa jana nilikuja nikafanya video hapa nikawaambia nilikuwa na update ile kesi ya Vikot mwenye ako Lebanon kwa jela, na nikasema kama kuna mtu ataguzwa alipe ticket, amlipie tu ticket. Like sikutaka kusema ati tunafanya mchango. Kuna watu walikuwa wanasema oh, tupee namba ya mama yake tuweke kitu kidogo. Nilikuwa nina request, ninajua watu wa The Lucky Mum Family ni wale watu wenye wamebarikiwa. Like mtu akiamua tu nikisema Lucky Mum hata mimi nilipe inakuwa rahisi. So ni vile mimi sikuwa nayo ningelipa. At least people have reached out to me wakiniambia hebu nipatie namba ya mama ya Vikot, nataka kumsaidia nione kama nitalipa ticket. Unajua hiyo ni inakuwa ni matumaini mazuri. Like niko na hopes kuwa kuna watu wanani watch wenye wako lucky hata than me. Like mtu anaweza sema hebu nipatie namba ya huyo mama nione kama ninaweza raise hiyo. Like I feel so good. Anyway, nilisema tu nikasema acha nifanye tu hii video because nilikuwa naona hitaji la mama, nikasema wacha nione kama naweza tengeneza video. The truth is that some people wameni reach out wakaniambia we want to talk to the mother to confirm kama amepata ticket. So by the end of the day ama tomorrow, I'm having hopes that maybe one of those people anaweza lipa ticket. But kama bado unataka kulipa ticket, you can reach out to me tuone, because hajaniambia kama kuna mwenye amelipa, lakini kuna watu wameniuliza namba. Dimai anasema give me your number. Okay. Watching you inside the Qatar Airways. Hey, karibu sana Favored Prince. Qatar Airways by the way inakuanga na wifi.
Inakwanga na wifi. Give me your number please. Let me write my number for you here day. My number is 0727846930. Hawa ni watu wa Facebook unaandikia na and I'm going to pin it. Debra Nyanchoka. Okay. Kila airway iko na wifi like mom. Sure. Sikujua mimi nilikuwa nadhani ni Katari peke yake inakuanga nayo. Ah. Nimejua na wewe. Kuna mama alitoka Saudi na anataka kurudi na mama mwenye alikuwa anafanyia kazi ndio anamtaka. So tufanye aje? Kama mwenye alikuwa anamfanyia kazi anamtaka. Tufanye aje? Mikali anasema anaweza change nyumba. Soma comment yangu unijibu. Yako ni gani? Huwezi change nyumba by the way. Kama kwanza Saudi Arabia sasa kimeumana. I'm having a case on my inbox, eh? In my inbox. Mtu bosi wake alimrudisha kwa ofisi na 6 days. Kumrudisha kwa ofisi, ofisi ikamtafutia nyumba. Kumbe bosi wake alikataa asitafutiwe nyumba. Unajua amerudishwa na 6 days, akapelekwa tu kwa nyumba ingine, amefanya miaka 2 na mwezi. Vile alimaliza contract, yule boss akamwambia mimi nitakurudisha kwa ofisi. Walisema ukimaliza contract nikurudishe kwa ofisi. Alifika kwa ofisi wakamfungia, wamemfungia sahi 1 month. Ilifika jana usiku wakamrusha nje, wakamwambia watararua passport yake juu jina lao limeandikwa hapo kwa passport. So mi naambia mtu ukipata chance ya kurudi nyumbani ni urudi tu, because hao watu wenye unafanyia kazi ni wanyama, watakuruka. Unaona? Watakuruka. So kubadilisha nyumba saa hii hairuhusiwi, vitu zimebadilika. Juu mwarabu wako anakuweka kwa system, anakutafutia idea na kufungulia bank account, alafu nani unafikiria atakubali afanyie mtu mwingine hivyo? Utarudi kwenyu. Kuna watu sasa wanasema like mama, mimi sitaki kurudi, sija save. Ikiwa huja save, change attitude. Kuna watu wengine wanataka wapembelezwe. Change attitude kama huja save na unataka kufanya kazi. Mimi naye nikimaliza contract ni Kenya straight. Yeah, that is how it's supposed to be. Saizi wale watu wenye wanataka kubukiwa ticket, by the way, kama unatoka Riyadh, kama unatoka Dammam, tickets right now they are a bit cheap, like they are affordable, but inaona hiyo time yenye nakaribia Idi, hiyo Idi kubwa, ticket ziko zinaenda kupanda, zinaenda kupanda because naona the price ina rise. Na ninataka kuibia watu siri, ukitaka kurudi better home uanze fresh. Exactly. Nataka kuibia watu siri kuwa masaa ya kubook ticket inakuanga mzuri, inakuanga asubuhi saa 2, saa 3 hapo, na usiku saa 9 hapo ndio unapata tu kama wanabahatisha, unapata maybe ndege iko karibu kujaa ama kuna watu wenye wame cancel tickets. Like nimeona tu kulingana vile nimebook book, naona ile maasubuhi inakuanga afadhali, saa 1, saa 2, saa 3 hapo. But ikiweza kufika sasa saa 5 watu wameamuka, unapata watu wengi wako ku book tickets. But nimeona hiyo masaa ya asubuhi inakuanga sawa, na usiku after midnight naonanga kama inakuanga masaa mzuri. Sometimes unaweza pata zile tickets zilikuwa juu sana zimeshuka. Yeah. So mambo ya kurudi kwa the same house tumekataa. Kuna watu wako kwa inbox yangu warudi kwa the same house, so mi nawauliza wanataka nifanye nini, because uli trust the wrong person mwenye hakuwa anataka kunini, hakukuwa anakutaka. Like mom from Beirut, Lebanon to Kenya ni pesa ngapi? We have to check unataka gani na gani. Unaweza nibukia Brenda, I can. Ukitaka kubukiwa namba yangu ni 0727846930. Huyu anasema Wajima, mimi nimefungiwa kwa room, nimeambiwa leo hakuna ofisi na nimemaliza mwezi moja na sitaki kurudi home, nifanye aje? Number one, umefungiwa kwa room, umeambiwa hakuna kwenda kwa ofisi, umemaliza mwezi moja na hutaki kurudi home, nifanye aje? Change your attitude. Change your attitude wewe wa one month. Change attitude. Hakuna mtu mwenye one month ilikalia rahisi by the way. Nikiingia Saudi Arabia niliongea na familia yangu the fifth month. Uko na simu yako lakini inakaa toy. Hakuna mtu anakuconnect wifi. Hakuna. Uko tu.
Juu ulikuwa na mashida zako, unang'ang'ana unang'ang'ana mpaka 5 months inaisha ndio unaanza kuongea. Wale watu wenye wanaingia na 1 month wanasema, "Oh, maybe utuambie ni nini na kufanya hiyo 1 month." Unless kuna kitu serious sana, lakini kama hutaki kufanya kazi na hutaki kurudi nyumbani, those are two different things, because saa hizi mabosses wanarudisha watu nyumbani. Kama hutaki kurudi nyumbani, change attitude, solve your problem na boss wako ikiwezekana, kama hutaki kurudi nyumbani. But kuna mwingine anakapitia, yeye tutamsaidia tu. Amekaa 2 months, bosi wake jana walimpiga na vijana wake na wakachukua hizo always zenye alikuwa ametumia, zenye zilikuwa na damu. That one is a serious case. Itabidi huyo naye sio lazima akae hapo. Walikuwa wanamwambia awapee hizo always zake za damu zenye alikuwa ametumia, na ajui walipeleka wapi mama na vijana. Kuna vitu zenye watu wanafanyiwangwa, zingine unaona ni kama ni marituals, but ukiona vitu kama hizo zile mbaya mbaya zenye huwezi vumilia, you can seek for help. Lakini kusema umetukanwa, sijui wamekuangalia vibaya, you change your attitude. Pia wewe watukane na uangalie vibaya ndio utasurvive, because hao ni watu wenye wajui, umewapata hapo, umeenda kuwafanyia kazi. Watu wa TikTok, mtufungulie show. Pia mi panti zangu nikizianika sizipatangi, wanachukuanga. Ukitoa pad umetumia, osha immediately. Ya si kwa sukuma bila nyama, mimi ni 6 months, but our food na kuambia shida. Sijakuelewa. Sukuma bila nyama huwe ni noma, hadi miguu ni uchungu sana, but kuvumilia tu. Sielewi, sielewi hiyo, unless ukifika time ya kupanda upande hapa juu tueleze unamaanisha nini. Ah, mini boss D we paka wewe toka. Hebu ifukuze, hebu ifukuze wewe, wewe toka. Kwani huku kuna sukuma? Jikaze, jikaze. Mi rice na viazi na jikaza tu. Mini boss akona zake. Nebe, enda uone hizo vitu zenye anasema, enda uziangalie. Sukuma bila nyama ni jinangu ya TikTok guys, huku hakuna sukuma hata. Ndio nashangaa ati sukuma bila nyama. Nilikuwa nashinda hiyo kitu bana, mimi sielewi ni jina lako. Ukitoa parts zako hakikisha umeziweka vizuri. Saa hii ndio tuko na sherehe kubwa huko mbele. Wenye wananielewa wananielewa, sitaki kufungua watu masikio. Kuna sherehe kubwa huko mbele, watu wanafaa kukuwa makini sana, muombe Mungu kila kitu ifanyike vizuri, ishe salama, kama hakuna mtu ameumia, kama hakuna mtu amelose kitu chochote. Because kuna msichana alikuwa ananiambia like, mom, sasa nasikia kuna sherehe kubwa, tunaweza fanywa supu. Nikamwambia hapana. Mungu mbele, hakuna mtu anakufanya supu. Watu wangekuwa wametengenezwa supu wengi sana. Panti zangu zinadisappear siku hizi, karibu natembea uchi bila. Pole sana, pole sana, pole sana. Thanks like mom kwa kutuchanua. Mimi niko nasoma notes kwa wenzangu polepole, wakiniletea ujinga naenda. Natakana hivyo, natakana hivyo. Haya, we Cynthia, unataka kuibia watu hapa ati uko Nairobi unatafuta kazi, inbox me. Tafutia watu wa kwenyu kwanza kazi. Wacha mchezo. Hakuna mtu anaweza kuja hapa kwa mtandao aseme ninawapea kazi. Watu wa nyumbani kwanza uhakikishe umewapea kazi and then ukuje sasa ufungue platform yako upatie watu kazi. Watu wa TikTok na ngoja mtufungulie show.
Tuko na 2 hours ya kufanya show. Like mom, it is not funny. I know it is not funny, ni kung'ang'ana. Kuna Waarabu ni wanyama kweli na kuna vitu zina kuvumilia ili urudi home walai. Ya, kuna vitu zingine ni unless ujipende. Kuna vitu zingine unaona yenyewe hii haiwezekani. Efu mama, nilipewa nguo mingi za watoto nifanyaje? Aki juu sitaki kuziacha mama. Ezra. Nani alikwambia hizo nguo ni zako? Hiyo ni mtego ya kukufanya ufanye kazi kama punda. Kwani watoto wako hawako na nguo za kutosha? Madam, you are a working class now. You are a working class lady. Hebu kemea spirit ya kupewa nguo za wenye watoto wengine wamevaa, watoto wako wakuje kuvaa. Hebu kemea hiyo spirit. Kemea hiyo spirit, uende sokoni ununulie watoto wako nguo mpya bila kusaidiwa. Usaidiwe wakati uko Kenya saa ile unahangaika, alafu tena uende usaidiwe wakati wewe ni working class madam. Kama unafanya kazi na mtu anakupea nguo, si ati amekupea, anataka kukufanya punda. Hizo nguo utazilipia. Judy anasema unakumbuka tukiwa Sudan. Ah, mambo. Nikiona mtu wa Sudani hapo namuinulia mkono na kofia. Uko aje Judy? Utapanda hapa juu watu wakianza kuongea alafu utusalimie. Hao watu wanaweza hiyo nguo hata kama amekupea nguo za watoto. Ameziweka tu kwa akili. Mkikosana na yeye tu kidogo atakuwa anakukumbusha vile watoto wako walikuanga hawana nguo na amekuhurumia, anaweza kunyang'anya ama anaenda anazichukua pale penye umeziweka, anaenda anatupa ukiangalia. Hizo nguo si ati anakupatia juu anakupenda ama amependa watoto. No. Hiyo kama haijaharibika si uiachie. Ya mafuta haiharibikangi rahisi. Na panti saa zingine zinaweza mezwa na mashine pia, angalieni vizuri. Utazilipia si bure. Ni kweli hizo nguo utazilipia, utakuwa unafanyishwa kazi. Kama Mwarabu anaweza kupea chokoleti kidogo na uifanyie kazi, sembuse hizo nguo. Na pia kuna wenye watakupea hizo nguo na baadaye hutabebana nazo. Akiona unapenda mtu, Mwarabu akikupea kitu usionyeshe unapenda sana hiyo kitu. Jifanye tu ni kama hauitaki, basi ndani yako unaitaka. Kutoka nje ni kama huitaki, lakini ndani yako unaitaka. Akiona unataka sana, atakuwa anatumia vitu zenye amekupatia kukupunish. Kazi hadi peti mama na sisters, lazima utalipia, hiyo inabidi. Watu mtap screen tuanze show. Tap the screen tuanze show. Kama ulikemboi ukienda deportation ama embassy utarudishwa kwa boss wako. Mi nataka kuomu. Hakuna mtu atakurudisha kwa nini? Kuna mtu anasema hakuna mtu atakurudisha kwa boss. Kuna mtu anasema niko Lebanon nataka kukemboi, can you help me? Kama uko Lebanon na unataka kukemboi, tumia akili. The moment utakemboi ukishikwa wewe utakaa kwa jela. Watu wa Lebanon sio wazuri. Bosses wa Lebanon wanaweza kuwekelea kitu. You can learn from the case we are handling right now. Msichana tu kutoroka alitrakiwa akashikwa na bosi wake, amekaa kwa jela mwaka na. Lebanon sio mahali pa kutoroka. Juu kitakuramba. Hao watu huwa wanaaminika sana. Huyo anasema niko Lebanon na nilikemboi. Wewe kama ulikemboi hiyo ni shida yako. Wenye wamekemboi wao hiyo ni shida yao, lakini siku ya kurudi nyumbani ndio mtajua mayai ni mboga. Because mimi nimeona watu wengine wakienda hapo kwa consulate. Unakaa kwa consulate unafanya kazi for free. Hata anaweza kuweka kwake hata miezi 7, unafanya kazi for free ndio urudi nyumbani. Ama ukifika, kwa sababu Lebanon huwezi toka rahisi bila makaratasi. Huwezi. Mama haki, mbona unabadilisha time ya show? Kama sasa narudi job, haki irudishe saa 7 vile ilikuwa. Haya ndio wa airport, tuseme mtu anataka kuenda na kurudi. Hiyo ime nini kwa Facebook. Imeenda, nitaisoma network ya Facebook ikirudi. Nakwambia sukuma bila nyama wewe.
Mtu akienda Gulf na visit visa ili apate kazi afanye 2 years akiwa lazima aende deportation ama? Uendi deportation, kwani ukienda kufanya kazi si utapata makaratasi? Na si atoke hapo, kwani lazima akae hapo? Si atoke hapo. Sijui network yangu inakaa ikidance dance. Watu wa tap screen ndio tuanze show. Kuna comment nilikuwa nasoma pale Facebook imehang na niliona kama itatusaidia. Kuna watu wanasema mbona nimerudisha show yangu inakuanga after lunch. Hii ni holiday. Hii ni holiday, niliwaambia watoto wangu wako holiday, so lazima ni spend time na wao. Nikipata time ni after nimetoka sokoni kidogo, ninafanya show after lunch for the whole of this month mpaka next month. Shule zikifunguliwa itakuja. Movi nasema Omo Samaru uko aje? Huyu mwenye anaitwa Omo Samaru ni mwenye ananijua sana. Niko poa. Niko poa sana. So watu wa tap screen, watu wa TikTok tap the screen tuanze show. Sijui Facebook wanakuwa disappointed aje. Hebu restart hiyo wifi. Tuone vile kutaenda. Restart. Hapana, mimi wangu sasa ndio wamefunga. Watafungua next month. Like mamu Warabuni si mchezo. Ni sure. It's not a joke. Sio rahisi. Usishangae, usishangae. Kuna watu sasa wako holiday. Kuna wenye wamerudi, kuna wengine wako holiday. So ina depend. Ita depend tu watoto wako wanasoma wapi. Mama Shakira anasema like mom thanks, mchele ilifika safely. Thanks so much. Wow, karibu sana. Ilikuwaje? Leta feedback, leta feedback Mama Shagra. Uko wapi? Kwani unioni? Jacqueline, nakuona, nakuona. Mi niko TZ. Mimi ni Kemboi na mwezi mmoja Omani juu ya mashida yake. Chapa kazi kama umepata. Kuna watu by the way, kuna kitu yenye nimegundua about Oman. Watu wa Kikemboi Oman wanaendanga, mtu anaenda anapata kazi, anatulia, anafanya kazi. Ai auntie, kumbe wewe ni Mkisii. Mi ni the lucky mom. Mi ni mama ya watu wote. But najuanga mimi ni Mkisii ni sawa. But saa hizi tukiwa kwa the Lucky Mum family, ninakuanga mama ya watu wote. I have a long story to share. I've been your fan since back then. Lili, utapanda. Ni vile watu wa TikTok hawataki kutap the screen. Tap the screen mpande ndio tuanze show. Watu wa Facebook hii network itakuwa ina disappoint leo. Kuna mwenye alipewa wa 2 days, alipewa nini? Mambo Debra, aki niliapply kazi ya Canada but walikula pesa zangu 40K na Hope House Agency ilikuwa 80. Madam, kuna kazi gani mtu anapeleka watu Canada na ana commission sijui ya house? Kwani unafikiria watu wangekuwa wanaenda Saudi Arabia ama waende Middle East waache Canada mahali watu wanalipa pesa kidogo? Hakuna story ya kuenda Canada. Miss Halid, thank you for the love. Sasa unalipa 40K, nyinyi endeleeni kuoshwa. Mking'ara mtaingia laini. Unalipaje pesa ati unaenda katu wapeeni pesa yenu. Wapeeni pesa yenu. At least tunaweza taka upande hapo utuelezee ilikuwaje. Na hata jana nimeona mwingine ananipinga ananiambia like mom, kuna msichana alikuwa Jeddah, alipewa visa akaenda Canada kutoka Jeddah, ukiwa Jeddah ni rahisi. Alai. Na watu wengine mtu anaweza kuambia hivyo na ako hiyo Jeddah mko na yeye tu hapo, lakini anakudanganya ati alienda Canada. Unaoshwa, unang'ara, unaendelea na maisha. Ilikuwa 100 but nilikuwa nimelipa 80. Ruth, story ya Canada, mtu kupeleka mtu Canada, tunaongelelea kitu kama 500,000 plus 700 Mpaka hata 1 million ikiwezekana. Hata ukisema 100, hiyo ni commission utalipa ya housemaid, mtu akupeleke. So hizi vitu zingine mtu asikudanganye. Ukisikia mtu anakuambia ati Canada sijui leta commission ya 250, hiyo ni red flag. There is nothing like that. Hakuna kitu mtu anakupewa leta 30K sijui ya visa Canada ni free. Utaoshwa, utang'ara, hakuna kitu kama hiyo. Canada inatakikana ukuwe na mfuko, mfuko yako iwe iko sawa na statement zako zinasoma za bank. Baba, mchele nitapataje? Mchele iko Movin. Chukua namba yangu kwa screen 0727846930. It is free delivery. Aki mama, nashangaa na huyu sponsor wangu, yani hawezi niongeza mshahara, kwani ni mtu wa aina gani? Oh, Ruth, nitakupandisha, utakuwa wa kwanza kutuelezea story yako ya Canada. Watu wengine they will learn from you. Ngoja sasa tupandishe Ruth, tuanzie hapo. Watu wa tap tap screen, you share the video. Huyu alipeana 8000, alikuwa amebakisha 20 ndiye apeane apelekwe Canada. That is a lie. Watu wangu, kuna vitu zingine ukisikia mtu akikwambia peana, Ruth tuma request ati peana sijui pesa fulani kupeleka Canada, that is a red flag. Canada most of the time kazi zao ziko kwa website. Kama ziko unaenda kwa website kwenyewe na hakuna mtu anakuitisha pesa. So hizi vitu zingine sawa, tutaongea ukimaliza show. Okay, karibu. Nimetumia Ruth request, sijamuona. Mtu asikudanganye ati unaweza enda Canada na hivyo. Is a lie. So watu wa tap screen ndio tunaanza show. Na mtu akipanda hapa juu mpatiange time at least ajieleze. Kuna watu wanakuanga comment section wanasema next next, hapana. Hapa ukikuja kwa mshene unaongea mpaka unaridhika. Ruth, mambo?
Poa sana, uko mzima Debra? Habari ya masiku?
Salama, nashukuru. Karibu.
Uko mzima. Sasa unajua nini, ilikuanga na ile ofa ya 150 ya kwenda Canada, alafu ikakuja wakasema ati tutoe 100,000 ya kwenda Canada. Nikaenda nika apply mara ya kwanza nikapewa refusal, denial, eh? Na nilikuwa nimelipa 80 80,000, nikakuja nikalipa 120 20,000 ya kwenda kufanya biometric au huko VFS. Kumbe ule msichana mwenye alinifanyia hiyo nini hiyo huyo agent, kumbe alinidanganya, akanidanganya nitoe bank statement. Kumbe bank statement yenye nilitoa kidogo ya 80,000, of which kumbe sio, ni wrong. Kumbe bank statement wanataka 600,000 yenye uko nayo kwa bank, unaona? Alafu family ties akanidanganya nikatoa watu saba peke yake, of which hiyo ni wrong, unaona? Sasa ndio nikapewa refusal ya kwanza, akakuja akanidanganya tena, akaniambia hapana, wacha tena tu reapply tena ya pili. Nika reapply mara ya pili na nikatoa 9750 hiyo ya embassy fee peke yake, na nikaenda nikatoa nikawapatia title deed ya shamba yangu, nikawapatia logbook ya gari, nikawapatia barua ya kutoka kwa HR wangu pahali penye nafanya kazi, kila kitu, na family ties nikaongeza kutoka home, of which hiyo ilikuwa sawa, but lakini sasa ile bank statement yangu yenye ilikuwa na pesa hawakuniwekea, waliniwekea wrong bank statement. Walitoa bank statement yangu ya Cooperative wakaweka Family Bank, of which hiyo Family Bank si yangu mimi, sinanga bank Family Bank na kuanga na Cooperative Bank and TTB Bank mbili zenye niko nazo. Sasa denial ikakuja tena mara ya pili kwenda kuwaambia, wakaniambia oh, hapana, wamekuruka hao watu, unajua wanarukanga watu sijui nini na nini. Lakini barua yangu ya hiyo ya denial imeniambia ya kwamba bank statement yako ndio imekuangusha peke yake, of which hiyo ndio ilikuwa wrong peke yake.
So bank statement inafaa kusoma pesa ngapi? Ikisoma hiyo kuna hizo pesa kwa bank.
Bank statement yangu ya Cooperative Bank ilikuwa 1.25, bank statement ya Cooperative Bank, lakini waliniwekea, hawakuweka hiyo Cooperative, waliweka Family Bank, of which Family Bank mimi sinanga, hata mi nashindwa walitoa wapi account ya Family Bank wakaniwekea hao watu wa Hope House.
Hiyo nini yenye inasemanga inapelekanga watu, maybe walikuwa nakuchezea. Kwani hiyo offer ya 150 ilikuwa wapi? Mimi sikuisikia. Ni ya serikali.
Hata mimi kwanza before ni apply hiyo mara ya pili, ni reapply mara ya pili, niliwaambia nataka kuona kwanza. Alafu unaona hiyo barua Debra, hiyo barua yenye umeniletea kutoka embassy imeniambia vizuri sana, kama usikii Kiswahili, Kiingereza useme kwa Kiswahili, tukuambie kwa Kiswahili, of which hiyo barua imesema ya kwamba bank statement iko sina bank statement. Ya pili, kuna barua yenye ambayo yenye Hope House wangeniandikia ya kusema ninaenda nini Canada na ninaenda kufanya nini na ninaenda kwa nani. Hiyo barua hawakuniandikia. Unaona? Ya pili nini, makosa ya pili, family ties hawakuniwekea zile mabarua zangu za ile yenye waliniitisha hizo zote, hiyo mabarua za logbook ya gari, title deed na barua yangu ya kazi pahali penye nafanya cosmetic, hawaku apply hizo, hakuna kitu yenye wali apply, walinichezea mchezo. Sasa nikaenda huko ndio nikatoa manguo vizuri.
Alafu
Sasa wakanirudishia 40,000, ikabaki na 40,000. Sasa ndio nimeenda kuwastaki sasa. Ndio sasa nafuatilia hiyo kesi. Hata si mimi peke yangu. I think umeona tena kuna mwingine tena walipelekwa Kuwait tena tu same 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 hiyo tu. Tena kuna mwingine tena same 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 same. Sijui shida ya Hope House ni shida iko wapi? We don't know.
kuna mtu mwingine anasema ati enda sijui kwa sijui fulani utasaidiwa. Sijui mbona saa zingine nyinyi watu you don't respect my space.
Tebra, nisikize vizuri.
Sisemi mimi namsaidia. Kwani si yeye mwenyewe alitoa nguo na akalipwa? Si yeye alitoa nguo na akalipwa?
Nisikize vizuri Debra, Hope House walifanya hivi wakati nilipoanza kuitisha, wakati hao wenyewe walijiuza. Wakati nilipoenda nikawapelekea hiyo barua ya pili ya denial, waliambia mawatchman wale wenye wanakwanga kwa gate ati huyu mama tunataka kumchezea mpaka ata give up, hatutamsaidia. Ya pili wakatumia Samir. I think unajua Samir, na Samir unajua ni family ya hao watu wa Hope House. Wakadanganya Samir, oh, ati mimi nimeforge makaratasi, nimeforge sijui. Kama mimi ningekuwa nimeforge hizo makaratasi, ningekuwa nimebaniwa kutoka embassy ya Canada.
Lakini mimi hata mtu akisema ati kuna offer sijui ya 130K, ya 150, that is a red flag. Watu wenye wanasikia tu wasikie tu vile wanasema. Mtu akwambia Canada sijui offer ya 130, that is a red flag. Hao ni watu wanataka pesa ya haraka na maneno yao matamu.
Yeah.
Hakuna mtu atakupeleka Canada na 130.
Hao watu wa Hope House, hao watu sijui tutafanya namna gani hao watu kwanza wastakiwe, kwa sababu hata ukienda Central Police Nairobi wameshaongana huko, hakuna chenye utasaidika unless mupelekane kotini.
Lakini si utengeneze video unipe, nitakuwekea na watu wenye ndio nilikuwa nasema watu wenye wanakuja, kama mtu amekuja kusema story kwa space yangu, kwa nini mnaona mimi sifai, mnashinda kumwambia sijui enda kwa fulani? Hebu mwachane na mimi, sitaki kukasirika. Kama sasa Ruth si anajua hizo nini zote zenye mnamwambia, si ameamua kukuja kwa Lucky Mum. You guys, you need to respect my space. By the way, tuheshimiane. Usione tu mtu akikuja kwa space yangu unaona kama mimi sifai. Hata mimi akiniambia nitajaribu penye naweza, mwachange madharau.
Mimi nakuonanga kila siku Debra, mimi nakuonanga kila siku, nakuonanga lakini sitakangi kutoa maneno kwa roho, lakini nimefika mwisho na Hope House.
Mwache madharau na ha?
Hope House ni watu, hata si mimi peke yake, hata VO TV wameitwa kwa VO TV waende waongee huko, wamekataa.
Lakini sasa Samir akisikia kitu kama hiyo, Samir anaanza kutangaza sasa. Samir, Bi Samir sijui huyu mtu ni wa wapi? Sisi mimi simjui. Na kuna msichana mwenye anaitwa Priska wa Off House. Huyo msichana ni mwizi.
Wewe ndio ulikuwa affected, Ruth.
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa affected. Fanya video unitumie. Mimi nitakupostia kwa platform yangu.
Sawa, hata hiyo hiyo nini nitakutumia hiyo barua, we mwenyewe unisomee tu, alafu kwa WhatsApp utaniambia kama niko na makosa, utaniambia hapa nilifanya makosa, kwa sababu walikimbilia Bi Samir. Samir akanitusi. Hata kuna msichana mwingine tena alikuwa nataka work permit ya kwenda Canada, anaitwa Faith. Hata yeye alikoniwa 400,000. Tulikuwa na yeye kwa VFS na alikoniwa na akadanganywa mpaka amegive up.
Huyo mtu mwenye alikoniwa kwa huyo wa 400 maybe akiambiwa 500 ndio unaweza elewa.
Walimdanganya hiyo ni ya work permit.
Unaona?
Unaona, alidanganywa hiyo ni ya work permit na kumbe sio ya work permit, kumbe ni wakora tu, ni wa uongo. Yaani wanakula nani, mkikuja Nairobi ndio mtajua maagent wale wa kuharibu na wale wa kupeleka watu. Wamekula yani, Debra, wacha nikwambie mam, pole pole kukudisturb, pole kukudisturb.
Unajua kitu mi najua kuhusu agency ni maybe akusaidie kuapply visa.
Wacha nikwambie Debra, nilitoa 20,000 mara ya kwanza ya kwenda VFS. Haya, nikakuja nikatoa 9,900, nikakuja nikatoa 80,000 of which wamerudisha. Kwa hiyo 80 nimerudishiwa 40,000. Hebu ni hesabu hiyo pesa yote imefika pesa ngapi? Ningekuwa nimenunua shamba.
Sasa wanakuambia wengine hawatakulipa ama watakupitisha mpaka uchoke mwenyewe.
Nilienda huko kama singetoa manguo hiyo 40,000 haingetoka, na niko na M-Pesa ya hiyo ningetoa, nilitoa manguo yote mpaka nikapaki na nguo ya ndani, ndio nikapewa hiyo 40,000 ikapaki. Wakaniambia niende, wakaniambia hiyo yenye imepaki walikuwa wananifanyia application.
Hope you guys were getting it, eh?
Eh?
Lakini tuelewane kuwa hakuna kitu mtu atakwambia kuna offer ya kupeleka mtu Canada. Most of the time Canada kazi zao ziko kwa website. Ukitaka una apply kwa website.
Eh, nimeambiwa hivyo.
Haihitaji ati nataka middleman. Mtu anakwambia nakupeleka US middleman. Sasa yeye ni middleman ni ngumu. Unless ni agency yenye inapeleka nurses.
Ni ngumu sana. Eh, kabisa kabisa kabisa, nimejisikia ai,
Canada hakuna agency atakwambia atakupeleka. Maybe atakusaidia kuapply visa. Hiyo tu. Lakini hawezi kupeleka sasa ati anakupeleka.
yeah.
Ruth, Ruth, we nawe hapo nawe ulikuwa uoni red flag.
Mm-mm.
Kazi gani ya Canada umewahi sikia ni 150,000 hata kama unasema iti ilikuwa na ofa ikawa 100? Tangu lini Canada mtu amepelekwa na 150 ama 200? Tangu lini?
Mimi sikujua. Unajua tena, unajua saa zile wanakuambia maneno matamu kama za redio Jambo, hata kama ni wewe, saa hiyo akili imesimama, unaambiwa toa toa, ni mzuri.
Eh,
Lakini sasa unajua wale wenye walikuja kunifungua macho ni watu wa security, wale wenye wanafanya hapo ndani wameenda wakaambia security, tunataka kusumbua huyu mama mpaka ata give up, kwa sababu kuna tena wakati niliwapeleka kwa TikTok, si mara ya kwanza
and ulikuwa nawaambia ukweli anaweza kosa kujua haki.
kwa sababu Priska alikula pesa yangu.
Hizi kazi kuna scam.
Kwanza walinidanganya kwanza kwenda kufanya VFS biometric, kumbe ni 18,000 na mimi natoa 21,000, imagine eh? Na huyu msichana ni wa nyumbani kabisa, ni familia nyumbani.
Hakuna cha kitu mtu wa nyumbani. Pesa ijuange mtu wa nyumbani, my dear. Mtu wa nyumbani kwanza ndiye anakuosha vizuri. Unang'ara. Watu wa nyumbani hawataki kukuona ukiwa mchafu. Na Lini pia anasema aliliwa 173K. Lini kulikwaje? Hebu tufungue macho. Watu kumbe mko na pesa hivi.
Ai.
Hello, unanipata?
Huh.
Eh, mnasema ukweli.
Yeah?
So mi pia hata kuna beshte yangu aliniconnect kazi ya kwanza before nitoke Kenya.
Yes?
Eh, akaniambia tu hivyo.
Ah.
Akaniambia tu hivyo kuna mtu Kuna mtu anapeleka watu Canada, chukua tu 173K ufanye nini? Upeane. Anaitwa Dan Kasosi. Alichange hata account. Aya, si tukapeana. But mimi yangu naye siwezi wadanganya ilirudi. Hey, familia iliingia kama nini. Pesa yangu walinipea. So huyo dem adanganyi. Ukweli unashtukia tu umetoa juu unataka kuenda na unataka kazi.
Alafu wakijua yani uko na bidii ya unataka kwenda, wanajua kukukula pesa.
Sijui ndio niambie siku nyingine msichana ako
Alafu wanakimbia airport, wanaenda wanasema, "Hey, we are taking, hey, ndio hawa anaenda Kuwait. Hebu angalia Kuwait, hebu enda kwa TikTok, hebu scratch Kitau." Kitau alikuwa nalala kwa mavichaka. Kitau ameenda ametezwa huko na ni wa Hope House. Tena kuna mwingine ako Dubai ni wa Hope House. Hao ni watu gani? Eh? Saa hii tukiwaona saa hii kwa TikTok tunawaweka tunaandika scammer, wanafungiwa nini?
Simutengenezee video basi tujaribu kuwasaidia. Tengenezeni video, mimi nitawasaidia kusambaza.
Wacha nitengeneze, wacha nimalize kazi yenye nafanya, natengeneza baadaye.
Tengenezeni video mnipee niwasambazie, niko sawa kwa kusambaza.
Hope House. Alafu unajua Kelly.
Mimi si kuna msichana mwingine aliniamshanga usiku ako Oman. Ruth,
Hapa comment
Yeah.
msichana mwingine ako Oman aliniambia nimkatie tiketi anaenda kuenda Canada.
section ni vile hamwezi elewa.
Ati anaenda Canada.
Wa.
Nikamwambia unaenda Canada kufanya nini? Ati mimi vitu zangu ziko ready like mom, nikatie tu ticket. Ameshatuma pesa. So na mimi nikamwambia huyo mtu mwenye anakupeleka basi Canada nipe namba yake niongee na yeye.
Ni ile tu, ni ile tu unataka job.
Akanipea namba, nikamwambia mimi nataka kuenda Canada. Mimi ni Mtanzania. Akaniambia pesa ya Tanzania sijui pesa ngapi. Juu nilikuwa nimemtext na namba ya Tanzania. Ndio akaniambia pesa mingi sana. Akaniambia hizo ziko tuko na watu wa warehouse. Nikamwambia sasa huyo mtu ndio anakupeleka ndio pia mimi ananipeleka. Huyo mzee nikamwambia wewe umeshaoshwa utaenda Kenya ujiue bure. Umetumana pesa yako ya Oman. Hebu change sasa, anza sasa mwendo, endelea na kazi. Alipotea kutoka kwa inbox yangu hajakuja tena.
Hao watu ni wakora. Kwanza kuna unajua Kelly, unajua Kelly ule mwenye opa si mbaya. Tena kwangi kwa ofisi. Hawa alafu sasa saa hii sasa unajua kumbe anapeleka Wakikuyu na ni family, anapeleka family. Kama unajua ni familia ya Kelly utaenda, utasafiri. Lakini kama sio familia ya Kelly you will not go. Utasumbuka. Hata kuna kijana mwingine Mkisii tulikuwa na yeye aliapply 2021 mpaka wa leo hajai safiri.
Ruth wewe, Ruth, Ruth hapana, Ruth hapana, Ruth hapana. Ruth, ah. Ruth, usiseme mambo ya kabila hapa.
Yeah.
Hapo lazima tuta hapo hapo siwezi kubali.
Okay.
Usiongee mambo ya kabila. Wale wenye walikukosea wataje tu, lakini usiseme wao wanapeleka sijui akina nani akina hapana. Tutabadilisha hii nini ya show. Wewe utafanya video unitumie. Tuendelee na mshene.
Sawa. Haya. Okay. Bye, bye, bye.
Watu wataanza kusema like mama, sasa umeambia watu wanafahamia sijui nani na nani. Hapana. Wacha tuseme wewe fanya video unipe, mimi nitakusambazia. Yeah. Tuendelee. Mtu wetu amekuja, ule aliendanga Amerika, amerudi tena, sijui kama ako kwa mambuzi bado. Sara, mambo? Hapana, wewe huyu anasema like mama, wacha tusikize story. Si ulikuwa karibu kuoshwa na hiyo Hope House wewe teacher wa English. Nimekuona. Ulikuwa uoshwe hapo, sasa unataka endelee na story. Yeye alikuwa sawa mpaka wakati alianza kutaja kabila. Sasa hapo ndio kubaya. Hapo inafanya sasa tunaanza kuonekana wa kabila na sisi ni familia moja. Ruth wacha atengeneze video aseme vile walimfanya, atanitumia vitu kwa inbox, mimi nitamsaidia kusukuma hiyo video mpaka kieleweke. Unaona? Umejuaje ni mimi? Nilikuwa naona comment section ukisema ulikuwa karibu wa kuosha, ungeng'ara kwanza. Vile ulikuwa unashinda ukisema una save. Una save ya Hope House wa kuosha. Hiyo ni serious. Panda juu tuambie.
Kakimama mambo.
Nimekuwa nasema mmenichanua walivyoosha ungeng'ara. Yeah. Jacinta anasema good morning Nyakesh. Judy anasema hi, mkoaje? Karibu sana by the way. Tuendelee Ruth, kwa hivyo umesikia unitumie hiyo information. Ruth ameenda. Nitakusaidia kusambaza hiyo story. Thank you Lynn for the love. Tuendelee.
Leo ni Friday, lakini nataka kujikaza nimalize show ndio nianze kujipanga.
Lin, mbona hiyo yako umekata katikati, hujamaliza hiyo yako, hiyo mshene yako?
Lini tupeleke kwa yako? Hebu fanya summary hiyo yako Lin.
Si watu walikuwa naongea wengi, so nikamute.
Kuna watu wanaumia hapa chini ya maji. Okay.
So
Tuambie basi Lin.
kuna unajua hizi makazi saa zingine ukweli mtu ako desperate anataka kazi, so you can do anything. So huyo mtu alikuwa anaitwa Dan Kasosi akatuambia, oh, kuna vile tunapeleka watu huko Canada sijui nini. Ah, nilikuwa nafanya kazi Kenya before nitoke. Ah, nikasema wewe hebu acha basi ni kazi ya Canada nikuwe sawa. Si nikatoa pesa zangu. Nikienda hata hiyo ofisi naye wanaanza kujam, hata hiyo ofisi naye hawajui. Hapa tu tao Nairobi wanaanza kusema sijui hata hiyo ofisi haiko kitu kaa hiyo, huyo mtu afanyi hapo. My friend, si watu walijana but walinipea, alituregeshea 125K. Nilimtafuta mpaka akaregesha, but hakuregesha yote, so 50K ilienda hivyo
Kwani wewe ulikuwa Kenya na ulikuwa umefanya hizo savings zote?
kabisa. Si nilikuwa na waka nani na ukisikia Canada, so nilikuwa najua itakuja itajipa, but Mungu alinifungulia njia, nilipata kazi. Mimi nilianza niko Turkey.
Sahii uko wapi?
Mimi nilianza kuhustle mapema after school tu hivi nikaanza kuhustle. Sasa imagine hiyo ni yote. Alafu mamangu pia aliuza kitu moja akaniongezea juu.
Nakuelewa. Sasa tuambie Turkey kunaendaje? Kuna watu wamefungua macho, wanataka kufika Turkey. Tupeleke sasa polepole huko Turkey.
Si kubaya, si kubaya but wao hawa ni wao wao tu.
Unaona
Hakuna different.
kuna mtu anajiita agent maskini ananiambia mambo Debra, kwani agent anakuanga maskini tena? Hapana, badilisha jina, sema agent, agent tajiri, uta attract utajiri, wacha mchezo. Ukikuwa agent maskini sasa uta attract umaskini kwa nini? Hebu badilisha jina. So unaona vile umesema uko Turkey, huyu Medusa mwenye alikuwa aenda nini? Aoshwe huko huko Canada ameweza kusema tuambie vile ulienda Turkey. At least tupatie kukaa open kidogo tuambie life ya Turkey inakaa aje.
Ukitaka niko Life ya Turkey si ni hivyo tu.
Yeah.
Hao watu wanakuambia unakuja kuangalia tu shosho, ukikuja unapata kazi zingine zenye hata hakukuwa unatarajia. So that's why mimi siwezi danganya mzee like ati huku ni kuzuri nini nini, no. Ni hivyo tu, mimi nilidanganywa, oh, unaenda tu kuangalia huyo tu mama peke yake, hakuna kazi nyingine. My friend, nikilipwa kidogo nioshe hata driver, naweza osha hata driver. Ukilipwa unaweza osha hata paka. So mimi siwezi danganya mzee ati oh, huku ni kuzuri sijui nini. Ah, hawa ni hao wale wale.
Lin, it means Waarabu wa Saudi na Turkey wako tu the same.
Wanadanganya watu. Ndiyo, yani ile mateso ya Saudi naye ni sana, but huku naye ni chini ya maji.
Tabia ndio hiyo moja.
But ni wale wa roho ni ile ile juu mimi walinidanganya na kuja kuangalia tu mama peke yake, but hata sahii as we speaking now unapiga pasi, so unachoka, hakuna kurahisi. Siwezi waambia ati huku ni free sijui nini, no. Mtu
Huko huwezi linganisha na ya Saudi Salo.
Na watu wa Turkey wanalipwa pesa ngapi?
100 ya huku 1000, sorry.
Salary 1000 pesa ngapi ya Kenya?
Nitakuinbox hiyo, huwezi kusema public. Unajua hapa TikTok watu sana mama, na unaelewa tu. Sijui kama mtaget point yangu. Kuna vitu vingine
Hakuna point tunataka kugeta hapo kwa sababu tunajua watu wa Saudi Arabia wanalipa 900, which is maybe saa zingine wengine wanalipa 28. We weka tu nini, weka tu brackets between maybe kama watu wa Oman 26 to 28, 29 to 32 Saudi. Sasa tuwekee hivyo.
Tuwekee range.
Ikienda sana saa zingine ikifika ikienda vibaya sana inafika hadi 40. Wakikuwekea hadi na hiyo ya kutoa juu 40 to 42 hapo si mbaya.
Okay. So kwa hivyo umeogopa sana watu wa kwenyu watakuona.
Ah ah, wada hii dunia we.
Lakini
Nakwambia hakuna mchezo. Kwa hivyo mmesikia wale watu. Na ulifikaje huko Turkey?
Si mwenye anataka na ni inbox tu nampea agent.
Oh, ni agent alikupeleka. Ulilipa commission
Eh, 80, 83K.
80.
83, 83.
So kwa hivyo ulirudishiwa ile balance ulipewa kutoka Canada ukapelekea agent wa Turkey. Ah, unajua naulizia watu maswali. Ulifanya medical
Eh, unafanya medical unafanya hadi shule unaenda shule nyingine inaitwa Bandari, sijui kama ushasikia huko side za Voi.
na pesa yako ama ni agent
Hadi shule unaenda, pesa yako, pesa yako mama, pesa yako, hakuna agent hapo.
anafanyia?
Kila kitu unafanya na pesa yako, hata tishu, hata tishu ni pesa yako, hakuna cha agent.
Ah? Guy, kama training ya Saudi.
Mm?
Amesema commission
Si nishawambia.
ni 83,000, alitoa
Ai, nani anawadanganya?
83,000 akakufanyia medical
Acheni na stori za watu yawa. Tu. Kama hoteli ndio walipi hivyo 90K nani atawapea? Acheni na pressure social media. Mm. Yes, 40 to 46 hapo. Wacheni na pressure. So it depends na hizo marupurupu unapata. Yes, wacheni na pressure ya mtu anakwambia 90K. Kwa 90K unaenda kuosha nyumba nzima. Mnadhania hao wanaweza toa 90K? Kuna vitu zingine pressure tu ya social media. Moso nyinyi watu wa Saudi naona watu wanawabeba ujinga kwa hii app sana. Vitu vingine unakaa tu chini na unafikiria.
to 100.
Eh, unafikiria.
Lucky Mama amehang. Tutap tap Lucky Mama amehang.
Lina, hata mimi umenisaidia juu mimi mind yangu ilikuwa imejibeba eti ni 80K to 100K. Si unaona sasa umenifungua masikio.
Ai. Acheni hao watu mwanzo wanakudanganya, ni unaenda kufanya hii kazi, unaenda kufanya hii kazi, ukishafika pale unapata sijui watu wako Saudi, hata mko lucky.
Kitu naweza sema,
Saudi Arabia is the best place to be. Ni pressure tu mko nayo hizi za social media, mkishaona nini mnakulwa pesa, mnaanza ku si unaona Afrikana vile alikula yule juu alijua oh, pesa ni hii tu 30,000 si mliona ikienda. Acheni na hizi pressure za social media wadau. Hiyo kitu ikienda sana sana ni 46 hapo, you know.
Mimi kitu naweza sema hakuna mahali pazuri. Unaweza kimbia ukifikiria Turkey ndio pazuri, ati Saudi ni pabaya.
Hakuna
Sasa ndio umejiingiza mahali pabaya hata unashindwa. Hey, nitaanzia wapi ndio nijitoe?
hakuna. That's why nimewaambia kila kitu na akili ya mtu. Hawa watu ni same same. Hawa watu ni alafu mi nasafiri na hawa ushosho sana. Hata vile tunaongea last month ulikuwa Qatar place inaitwa Doha. Huko last month but one. But ukicompare unaona tu ni the same same. Mimi what I can say Saudi Arabia is the good place to be. Nishaenda na huyu shosho place ako na watoto 15, 14 place called Riyadh.
Mm.
Eh, niliona tu ni kuzuri tu. Ndio kelele kibao but wacheni na pressure social media. Nani atakupea 90K?
Sisi Saudi Arabia tuko vizuri sababu tunaweza piga passport.
Kama watu hoteli.
Mhm. Leo wifi yangu leo inaleta kujua.
Nimeona mtu akisema kuja Iran tusaidie Waarabu. Hapana, wewe Sara, wacha kudanganya watu na wewe hauko Iran. Huyu ndiye ameongea ukweli because kuna msichana ni customer yangu ananunuanga mchele kwangu every month na ako Turkey, ananiambianga tu Turkey salary yake analipwangwa 42K. Ukitoka hapo unaenda Saudia. Ni nini kwani hujapata hapo Turkey unaenda tena kutafuta Saudia?
Hapana. Hao watu wanakufika kwako bwana.
Hakuna mahali pazuri la kimama. Unaona sasa yeye amefika Taki yenye alikuwa anafikiria ni kuzuri, analia.
Social media.
Haya, sisi watu wa Saudi tunafikiria Saudi ni mbaya, tunataka kwenda Taki, tutalia.
Hata utaipata.
Hakuna mahali pazuri guys. Alafu hii kitu yenye tunaanzanga kulilia, agent amekula pesa yangu, aliniahidi Canada. Mara ngapi nduru zinapigwa kwa hii TikTok? Hakuna kazi Taki, hakuna kazi Canada, mtu asikuibie. Hatusikii na hizi vitu tunakutananga nazo hapa hapa TikTok.
Huko kuna off, si ndio Lin? Huko kuna off, ndo maana watu wanakimbilia cause salary sioni kama imeachana mbali na huku penye hakuna commission.
Yes,
Mi naona Canada itaniona view sasa, cause hii pesa ya Waiguru 350 eti nipelekee tu mtu arambe.
siku moja.
Acha tu nikae.
Imagine. Na bado wacha 750 sijui 350 bado unatakikana da bank statement.
Hakuna freedom.
Msichana wewe umechukua pesa yako wewe mwenyewe, kazi yako ilikuwa tu ni hii Saudi.
Huyu wa freedom.
Hiyo 1 point million unatoa wapi hiyo sasa bank statement? Ama mi ndio sielewi bank statement ndio nini? Surely hiyo ndio mahesabu sisi madema tutakangi, tunatakanga tu tufurahishe watu kwingine ama tufurahishe villagers na sisi tunaumia. You see? Tunafurahisha villagers na family members na mabeshte na huku tunaumia. Sasa angalia Lina ako kwa ground na Lina anatuambia.
And know that know that your bank statement it should be real, ambapo unauza shamba kama uko nayo then unaeka, ama unakopa mtu then unaeka, kumaanisha hiyo bank mpaka ionyeshe ni yako. Stress hapo ni stress. Alafu kuna dem aliuza shamba, bank statement ikaread poa, akaoshwa. Sasa oneni vitu kama hizo.
Imagine.
Ukweli, huyu dem anasema ukweli.
Wasichana wa Saudi, tupende tu hii Saudi yetu. Hii Saudi yetu imetusomeshea watoto. Hii Saudi yetu imetutoa kwa aibu. Hii Saudi yetu imetutoa kwa madeni.
Ukweli.
Tupendeni Saudi yetu. Saudi ni mbaya tu kwa wenye hawajaingia ndani, lakini sisi wenye tumeingia, si wenye tumeingia, tupendeni Saudi. Unajua watu wanafikirianga tu hizo country zingine wanga si Arab country, lakini Saudi peke yake ndio wanga ni ya Waarabu. Saudi ndio jina yake ni mbaya, lakini tuipendeni hivyo, imetutoa kwa aibu.
Juu juu Saudi jina yake ni mbaya juu vitu mnafanyanga, alafu kuna ka competition siku hizi mko nayo. Ile kitu ilikuwa inasemekana we leave home to change home, nowadays hakuna watu wa Saudi, they leave home to buy iPhone. Kubuy iPhone naye si mbaya, lakini kuna competition siku hizi mko nayo, ndio maana unaona kila kitu ni Saudi Saudi. Kwani hizi nchi zingine pia si ni Arabic? Turkey is Arabic country.
But hata Turkey wanaangalia bank statement, guys. Hiyo naye
But
Huko
wanaangalia.
unajua
hawawezi guza huko. Saudi ndio wamezoea, inaguswa kweli kweli.
ukisema sa nini ni kama vile unaweza sema Nairobi na Nyamira. Sasa kwani mtu ataanza kusema Nairobi aanza kuongea kuhusu Nyamira? Saudi ni kama ni Nairobi ya nchi za Gulf. So hakuna vile mtu atakuwa anaongea stori za Nyamira ambayo ni Turkey.
But in the real sense, hiyo pesa ya Turkey kama niyo hiyo 40 sijui 42 sijui 46.
Kitu kama hiyo like
Mi sioni utofauti na hii pesa ya Saudi sababu sikuna hii Saudi hii moja, kuna wakati rate ilipanda mpaka mwenye analipwa 900 akitoa mpaka zenye ametuma nazo nini, ametuma nazo hiyo pesa, tuseme ametuma 870 kitu kama hiyo ama 877, si alikuwa anapatikana katika hiyo huko kwa 40s. Si huwa ni rate ikiamua kupanda, si huwa tunasikia tu vizuri. Sisi ndio tuko na hizo masalari za 40 kuendelea, si huwa ni hivyo? Yes, ni rate ndio huwa inalipa.
ni rate.
Hata hawa rate ikikuwa tu mzuri ndio
Ni rate.
Mimi siku yenye mtasikia ikitangazwa kuwa Canada watu wanapelekwa bila commission nita apply.
wako kwa 46.
Kenya hakuna commission. Hapa niendelee tu Saudi.
Afadhali ukae mali umezoea kuliko mali ya ujui. Unaona, afadhali unaona hii Saudi tumezoea, jina yake ni mbaya, lakini utapata airport imejaa watu wanakuja hapo pabaya. Unajua sababu kuna tu ujanja ujanja utapata huku online, uende apply kwa hiyo nyumba ya Mwarabu.
Baadaye airport ya Saudi inajaa sana.
Airport ya Saudi inajaa kushinda hata Oman.
Airport ya Saudi inajaa, usipoangalia vizuri hata unapotea.
Inashinda hata Oman. Watu wanakujanga Saudi, hata Oman watu hawaendi.
Ah, Oman, Omani ni mtoto. Sasa Omani ndio nataka kuanza kulinganisha Saudi Arabia.
Tukaeni tu hii yetu ya bure, hii yetu hii, tupende tu hii kitu yetu ya bure hii. Hii ndio tunajuanga vile tunapanga Waiguru na Waititu. Ukimpanga hivi unafanya drama kwa nyumba yake, unafanya vituko. Haya, enda Taki sasa ufanye hizo vile ulikuwa unafanya Saudi, utakoma.
Huku hata chakula unakula na limit.
Ni ukweli. Unajua Saudi imekaa kaa nyumbani kwa watu wengi. Mtu anajua tu nitamaliza kazi tena niende kufanya kazi Saudi. Like watu imeingia kwa damu ya watu.
Yaani ile shindano ya Johnson and Johnson tulidungwa ikatutuma tu Saudi.
Lakini na hizo
Hakuna mali ilitutumanga.
By the way, lakini si hizi nchi tu ni walikuwa ni watu walikuwa mabrothers ama sio? Ni watu walikuwa mabrothers. Kuna mkubwa mdogo, si ni kitu kama hiyo.
Eh, yeah.
Sio hao ndio walikuwa families.
Lakini Saudi tuipe maua yake tu.
Si kubaya, kuzuri.
Watu wakatoka wanaogopwa. Okay, thank you, thank you.
Na Qatar kukoaje?
Tuendelee basi, mtu alete mshene.
Qatar.
Poa. Katari unajua ina depend. Kama unafanya tu kazi ya nyumba, Mwarabu ni yule mmoja.
Oh.
Umwarabu toto uko wapi? Uko Qatar?
Yeah.
Uko Qatar?
Eh.
Hebu tupatie mshene kidogo ya Qatar.
Mshene ya dini sasa.
Atupe ushuhuda ya Qatar.
Naona watu wanaulizia.
Mshene juu ya
Like maisha ya Qatar iko aje? Salary ni pesa ngapi? Unafika aje huko? Hivyo hivyo.
Si unajua maisha ya Qatar lazima ina apply commission.
Okay, thank you.
Commission ndio mingi, lakini kazi iko poa na mshahara iko poa.
Ngapi na salary ni ngapi?
Ina depend, agency ni mingi, agency wengi ni wengi. Kuna wenye wanaanzia 70, 80 mpaka kuna mwenye anasimamia 150.
Commission.
Eh, lakini huyo wa 150 na yeye anakupea ni house to house na anakupea kazi legit. Na tatari kwa kazi ya kwa kazi ya foreigners.
Mm.
Mshahara inaanzia 48 mpaka 60.
Eh,
Na
Lakini kwa foreigners.
hebu tupeleke pole pole.
mwana, kuna wa house to house mwenye analipwa 13,500. Hii inakuja aje?
Hiyo 13 inakuja hapana, 13 inakuja 45.
38,500. Analipwa 38,500 ya Kenya.
38 analipwa 1100.
Oh.
Yaani unataka kusema Katari rules zimechange overnight because kuna watu niliona walikuwa wanasema unapewa 1,000. 1,000 ni pesa ngapi ya Kenya ukiwa mgeni?
Mjue rate ya Qatar haijachana na ya Saudi, iko tu mbele na one only.
Kuna wenye wana
So msidhani eti Qatar ni pesa mob sana. For example, kama rate sahi huku ni 34, Qatar ni 35.
ndio nimewaambia ina depend na unakuja na agency gani. It depend na unakuja na agency gani.
Yeah, si ndio nashangaa akisema hizo ati 60K na mwana asema tu vizuri ukweli.
It depend na agency yenye umekuja nayo. Kama kuna wenye wanalipa 150, ukimpea commission ya 150, salary yako inaanzia 13, 14 mpaka 15. Na kuna wenye unalipa 70, 80 ama 100, salary inaanzia 1000 ama 1100 na 1200. It depends.
Oh, si ndio umeongea sasa. We sasa saa zile ulikuja na 40, 60, so haieleweki kidogo, upee watu pressure. Jue ukweli ni vizuri.
Kuna mtu pressure ilikuwa imeshapanda tayari.
Ina depend.
Juu hata hiyo hata mimi karibu ipande kidogo, lakini nikakumbuka amesema kulingana na agent na house to house, nimesikia bei yao ni tofauti, haifanani wale wa zero grazing.
Ifanani. Na unajua sasa na unajua huku ukicha ni kuna unafanya kazi 6 days unapumzika siku moja.
Zero grazing ndio wanalipwa kidogo.
Hata huku ni same tu.
Oh, kwa hivyo kuna off.
Kuna off.
Kuna off, kuna mahali unaenda ama uko tu hapo hapo?
Mwenye ako Saudi anataka usaidizi.
Kwa accommodation company yenu ndio ina offer accommodation na transport.
Usaidizi ni namba yangu iko kwa screen 0727846930. Hapa hivi tunafanya tu mshindano ya kufunzana.
Ati?
Hii ni masaa ya kufunzana.
Kampani yenu inakuoffer accommodation na transport. Ukiwa kama hauna kazi, uko off, unaenda accommodation. Unakaa accommodation.
Sasa hiyo si ni sawa tu na hapa kwangu, juu hapa kwangu watoto wakitoka tu shule, tuseme kama jana Thursday, wakishakula tu hivi wanatoka na wazazi wao wameenda bet mama, mi nabaki peke yangu kwa nyumba. Sasa hiyo jana Thursday nifanye usafi nyumba yote kila kitu. Sasa ujue Friday kama leo na kesho Saturday ni kupumzika tu kulala, cause hakuna mtu najua nitaenda kurandaranda kwake, unaona? Sasa si ni sawa tu na hapa kwangu.
Hata tu ni ile tu yani Qatar
Ndio, tupigange tu mahesabu kama uto. Mtu anafikirianga akienda Qatar ati kuna off eh. Ah, sasa hiyo off kuna
Sasa
ni ile
mahali
kuna off
tu ni ile tu
ataenda nini
utaenda wapi?
ni ile tu iko na freedom.
vitu kama hizo. But hata ukipewa uko tu hapo hapo, hujui mahali
Iko na freedom.
Yes.
uende, uko tu papo hapo. You see?
Hakuna pali pa kuenda huko huko ni juu juu hata mtu huko. Sasa off utaenda wapi?
Yes.
Off ni jina tu. Hata off ni ya masaa tu nani. Wacheni na pressure. Wakiingia tu hivyo hata wanasahau ulikuwa off. Ai, mtashukuru akili mpaka lini?
And again ladies, chenye tena niwaambie, mnaona kama hizo kazi za company, mnaona salary inaweza kuwa good, yes, let's say 45 50, but ujue unajinunulia mwenyewe sabuni, kuanzia sabuni, kila kitu.
Lakini kila kitu unajibaia. Yes, mpaka pads eh.
But kwa Waiguru ama kazi ya nyumba, unaweza enda uoshe bafu na umebeba chupa yako ya maji, chupa yako ya maji, umeshachota shampoo, unaenda kuoga, ushafanya yani.
Lakini unajua unaona mbona wanapenda hiyo kazi ya house to house? Ndio nakuambia unapata wasichana wengi wanapatanga hiyo house to house cause wanapatanga tips. Unajua sasa tips ndio zime nini wengi. Tips, unajua ukipata tips pesa yako mshahara yako imesimama tu, hakuna kugusa hata.
Eh, hiyo naye ni ukweli. Mi hata hii tips ndio imeniboost hii. Ikafika pahali badi nikajengea my mom tips. Hiyo naye hajadanganya. Mwanzo ukiwafulia na mkono, wow, napewa 100 ya huku na unajua ni pesa mzuri.
Tips ndio mingi.
Ukiwafulia watatu hivi, uko mbele kama kufungua.
Tips ndio mingi sasa, ndio sasa inawakulia mshahara yako inabaki tu hapo hapo.
Ah.
Hiyo ndio inasaidia. Hiyo naye amesema ukweli. Hiyo ndio uzuri wa hizi kazi za kubai. Hiyo tips tu. Lakini ati mtu asikudanganya ati oh, off ati unaweza dinywa wapi? Uko hapo hapo una dress spell yako dadangu. Mimi nimewekwa CCTV, wako karibu hata kuweka kwa tumbo.
Hello?
So ni hivyo, msikuwe na pressure ati oh nini, ai pressure kama
Kama niko live. Kwa hivyo tips ndio inafanya watu wa house to house ndio inawaweka vizuri.
Eh,
Tips ni kitu
So
inawaweka.
unapewa. Tips ni kitu yani mtu anakupea doo. Huyu anauliza tips nini? Tips ni kitu kama mtu anaweza kuja kwambia fanyia hii alafu anakupea pesa.
Unaweza enda kwa nyumba ya mtu akupee kama ka 50, akupee kama ka 100. Na unajua hiyo ni pesa mingi.
It depends uko Qatar kwa kazi gani, mam. Caregiver huwezi toka. Caregiver huwezi toka.
Ah, caregiver huwezi toka, nimekuambia ni house to house.
Maybe we uko kwa hotel. Kuna dem anauliza ako Qatar na anadinywa. Ndio nikamwambia it depends ako kwa kazi gani.
Niko live, niko live, niko live.
Eh, sasa si unajua most of them wenye wako Qatar wanapeangwa ma off off. Wana kama leo Friday wanatoka leo morning wanakuja kesho.
Eh, hiyo naye ni
Sasa hiyo ndio nini kwa hapa freedom ndio mingi sana. Mtu unapata after 2 weeks hakuna off. Anaenda anarudi the following day. After one week hakuna off. Hiyo ndio sasa wanasema hiyo. Sasa ukitaka kuenda kudinywa utaenda kudinywa huko na huko. Off lazima huku watu wengi lazima wapewe off. Kuna wengine wanapewa weekly, kama mimi yangu inakuanga weekly. Kama leo ikifika saa 1 nimejitoa, nakuja huku narudi kesho saa 2 saa 3 ya usiku. Hiyo inakuanga automatic.
Unaendanga wapi tupeleke pole pole.
Si
Umwana toto unaendanga wapi?
unaenda kwa accommodation. Si kampuni Hapana, ukitaka kuenda nje kudinywa utaweza enda, lakini kama una mpango yoyote unaenda ukoenda accommodation, unaenda accommodation unatulia huko.
Hauendi kwingine?
Kama kesho sasa mimi naenda church. Hivyo tu.
Unaenda accommodation unapata wenzako wanakusonga nywele kama nywele yako ni shaggy.
Eh. Mkitaka kama sasa kesho sisi tuko na watu wengi tuna buki upa, tunaenda church, tunarudi jioni, tunajitayarisha tena tunarudi kazi. Sasa leo usiku ni kupiga mshene mpaka round saa 7. Kesho mwamkie mrauke mwende church, mwenye anaenda church aende, mwenye anaenda kutembea aende, mwenye anaenda kudinywa adinywe. Jioni ikifika kila mtu achipe shughuli arudi kazi.
Hiyo kudinyo, hiyo kudinyo umeisisitiza.
Kwani mnaenda church Saturday?
Umesisitiza hiyo kudinyo, umejaribu.
Mnaenda church Saturday?
Umesisitiza.
Eh, naenda church Saturday.
Mi naye acha tu better hii ya bila off juu hiyo ya off itaniharibu.
Takuharibu kwa nini? Mtu ndiye anapenda nywele yake inanyolewa. Ala, usifanye venye nafanya.
Hapana, unaona hata nywele vile inanyolewa, kuna sometimes una change style, unasema leo acha niweke mohawk, kesho acha niweke style fulani.
Hapana. Usifanye venye nafanya, fanya venye roho yako inakuambia.
Na sasa si ungetuambia tu huyo, lakini hata hiyo siku ya siku moja utapata huyo mtu wapi? Ama ni hao babas wa Qatar?
We, nakuambia hapa Qatar ndio wapapasi wako. Wako wengi na unajua hiyo hapo sasa ndio usherati iko juu. Unajua juu. Ati ukiko kama wote. Hiyo ni free country. Unaweza sasa, naweza toka hapa usiku niende nitembee usiku the whole night, nirudi asubuhi nikalale, na hakuna mwenye anakuuliza.
Adanganyi. Ati anauliza commission ya security Qatar ni how much, mama?
Na bosi wako, na kuna mtu nimeona hapa wanauliza au ma foreigners pesa yao wanalipa ni ngapi? Ma foreigners ni kama wazungu wala, lakini sinasikia watu wengi wa Qatar ni watu wamekuja kuishi huko.
Ai, foreigner wanakulipa. Eh, wenye wanakuja kuishi kwa wanalipa pesa mzuri sana. Kama umekuja na freelancer, kwanza wanakulipa unakanyaga 100.
Hao sasa wanalipa pesa ngapi?
Kama umekuja na freelancer hujakuja na kama umekuja na freelancer idini yako umejisimamia, wanakulipa 3000 na 3.
Kama ngapi hivi? Ah, kwani wewe uko Qatar gani?
Si ndio nashindwa.
Hebu mwanarito tu tuambie hii mambo ya ebu nani ebu mwanarito tuambie Tofauti ya tourist visa, freelancer visa na visit visa. Ukiwa na ukizitumia kwenda Qatar, at least utuelimishe kwa hiyo part.
Guys, let's follow each other. Follow kila mtu.
Freelance ni ile unajisimamia. ID ni yako, ni wewe umejisimamia. Hiyo ndio inaitwa freelance. Sasa uko hapo free, hakuna mwenye anakuuliza. Na visiting visa, yes.
Think hii freelance umejileta mwenyewe, umejigharamikia in short.
Eh,
Unaona, kila kitu ni yako, but sasa hizi zingine umepelekwa through agent ama ofisi. So freelance mpaka pesa yako itakuwa nzuri juu huyo boss hajagharamikia chochote. Yeah, hajatoa chochote kwako. Ni kama Kemboi sasa, let's say, but different ni kuwa Kemboi sasa ni mtu ni mkimbizi let's say, but hiyo freelance ni kuwa uko hapo we mwenyewe, kila kitu imekuwa we mwenyewe. Si unaona makemboi wanalipwa pesa poa juu bosi hajagharamikia chochote. Sasa hiyo freelance pia hakuna chenye bosi amegharamikia.
Lakini huyu pia kumtrust, wacha tu tusikize story, lakini we mi chenye naweza waambia pressure mwacheni.
Nakwambia hii ndio anasema nini kubwa kubwa, pesa mingi mingi, hadi nashangaa kwani leo, kwani hii Katari kwani imekuaje? Ama hii ni Katari ya Nairobi?
Mimi acha nibangaize hapa kwa Waiguru, Canada na Europe nione view sasa. Ikiwa ya bure nitaenda ama nikialikwa na mtu.
Ona huyu anasema ati Umar Meli anasema ati nimesikia akisema ni wa kampuni anaitika yes. Kwani watu wa kampuni wanaitika aje? Na wenye si wa kampuni wanafaa kuitika aje Sara?
Watu wa kampuni inafaa unaitwa unanyamaza, anakufikia tu unafika.
Ati anasema huyu ni wa kampuni anaitika yes, lakini watu mko na maneno. Wa kampuni pia wanaitikanga yes. Kwani leo kunaendaje huku? Wa kampuni kuitika kwa mtu wa kampuni tofauti na watu wa nini, mtu wa contract. Sikuwa najua.
Auntie, the lucky. That's why nakwambia we listen and we don't judge. Just be you, just be you guys. Wakampuni wanaitika yes yeah, yes yeah. Ama hoya
Kuna mtu anasema msidanganywe guys, fanya kazi penye huko, hakuna mahali pazuri.
Kuzuri.
By the way, kitu yenye tunafaa kuambiana, tuambiane tu ukweli kuwa unaona penye huko.
Mnifollow guys jamani. Mimi si nimefunguka. Kwani ni kesho?
Funguka funguka huyu Madam Taki, mfollow Madam Taki, lakini asiwapeleke kwa agent. Akiwapeleka kwa agent mtaenda kulia tu the same.
Ndio maana kuna demu mwingine ako Taki Lin, juzi namuuliza "Taki mnalipishwa pesa ngapi nianze process?" Haniambii. Kumbe ni tu the same.
Jaribu nalilia pesa yangu. Ushaona nalia pole, nalia pole sana.
Ati kwa kampuni huwezi itwa kwa sauti. Ai, waachana na wewe sasa Sara. Ona, nilikuwa naambia watu tu tukielimishana kidogo, bora wewe uko na kazi. Haijalishi unafanya kazi Nairobi, Nakuru, Saudi Arabia, wapi wapi wapi.
Si unasikia hata huyu amesema Lucky mama, someni hapa chini. Si unasikia mmoja pia anasema huyu Blessing anakuanga huku. Si unasikia amesema. So msikuwe na pressure. Chini niende nikule.
Wewe kule utubakishie. So like nataka kuambia kila mtu aridhike na ile kazi yenye ako nayo, upende kazi yako.
Ridhika yawa, weuru ketho pesa, kik uketh pesa, msiharibu do. Ridhika, alafu anakudanganya ukishakuja hapa utaona cha mtema kuni. Eh? Sura sura, quickly quickly. Same tu, mimi sioni tofauti.
Na huko Taki ni Waarabu tupu ama kuna foreigners pia?
Ah, wazungu. Ah, kuna wazungu hata msichana wa huyu mama kesho anaenda Canada, ameoleka na mzungu. Ni mixture iko sana.
Kwa hivyo juu naonanga wale wenye wanasemanga stories za dating, mtu anasema ni mzungu wangu ni wataki, mzungu wangu ni wataki, so
Ah, hiyo naye ni ukweli, iko mixture. Hata huyu msichana huyu shosho ameoleka na mzungu. Ni mixture kabisa. Hata mimi kuna siku kidogo nipate mtu kwa choo but hao wako karibu hata kuweka CCTV kwa hadi kwa kuma yangu. So ni hivyo tu, ni mixture.
Upande mtu kwa choo aje, kwani ulikuwa unaenda kunyonga?
Ah, silikuwa nimeenda kukojoa nikafuata huyo mzungu. Yeye alikuwa kichapo wewe. Mtu ameunga kuunga. Wanakufuata hadi wako karibu hata kutoa mavi kwa matako yako. Yaani msijaribu. Ridhika tu na pali huko.
Na washroom ya wanaume na madem si huwa ni tofauti.
Ngoja. So
We Lin, wewe. Si washroom ni tofauti.
Hapo katikati, hapo katikati ile like unapiga kona hivi, si mimi ndo nilikuwa namfuata
Ulikuwa unamfuata kumfanyia nini?
anipee namba. Wajua Lucky Mum, hivyo ndio watu lose opportunity eh. Alikuwa ameniangalia sana na imagine aliniangalia vile na nilikuwa na buibui. Wameni buibui nimefunga hadi kwa nini? Wajua huyu nini huyu shosho ni Muislamu. Just imagine niko na taki na niko na buibui. Hiyo ka feeling unakaa kama shosho wa Thailand. Yaani okadwa sitaki huku tena. Heri Qatar.
Na sasa ungetoa buibui, mzee wa wenyewe si angefaint kwa kukuangalia, na hiyo ndo ulikuwa na buibui.
Eish, eish.
Ha!
Na vile mi ni rangi yao, rangi wanapenda. Nyeusi ti kama makazi ya Somali.
Hehe. Ui, utaniua hii live leo.
Kwa hivyo in short ukienda kufanya kazi ya nyumba Turkey haimaanishi ati hiyo ndio kazi. Lazima uone vile utajing'ang'ania we mwenyewe, uone kama Mungu atakuonekania kitu kama hiyo.
Yes, hiyo naye ni ukweli. Unaweza nini tu hivyo hata ukienda mall nao but
Kwa hivyo kuna mission ni tofauti, mission ni tofauti, si ndio?
hao wanakuwa rada. Wao wako na rada na wewe na ukuachi nafasi hiyo tu, lakini wangekuwa naacha nafasi. Unajua mimi walinidanganya ati ni caregiver na nilisaini hatakuna kutoka. So nikienda kwa choo, huyu demu alikuwa anasema choo wanaume ni tofauti na nini. Tunaenda tu pamoja, huku ni uzunguni, si Arabuni. Kama kule naona nilienda hii place inaitwa aje? Huku una mwanzo wakishalewa wako karibu hata kukojoa kwa miguu yako. Huku ni uzunguni. So unajaribu tu bahati yako, Mungu si unionekanie we. Hmm? Bahati ikipatikana, lakini hawa
Eh,
Yani in short Lin, huko kuna kuwinda na kazi.
kabisa, hiyo ndio neno la Mungu.
hivyo sasa, hapo sasa. Kumbe hapo ndio tu kwa tunajua. Mimi nilikuwa nadhani mtu anaenda tu kumbe hapo tunakuja Turkey sasa. Itabidi tufike Turkey, utafute freelance visa ikufikishe Turkey and then uwinde ukiwindwa. Ah, mimi karibu niangukie mzungu kwa choo.
Tunasikia hata huyu,
Na kumbe hiyo ni kitu serious, blessing pia kwa huko.
sinakwambia wanakufuata.
So ni hivyo tu.
Wanakufuata.
Ah,
Kwani mnadhania mimi napiganga stori za jaba?
Unajua unajua hata Saudi kuna wazungu but ni ile sasa huku wajua hii mkazo yenye watu wamekaziwa, kuna ofa, kuna kuongea ongea.
Ai, mi si sikwangi mwongo.
Ni kama watu pia wangekuwa wanakuachua basi.
Ati huyu anasema vile anaogopa wanaume. Kwani we ni lele mama? Mi napenda mboro. Ai,
angusha watu waje mara moja pungulu, umetulia tu hivi watu wameshaangushwa. Mimi wacha nitulie baharini, right now niko kwa kitanda nikingoja kesho asubuhi. Hiyo ya Turkey imenifurahisha kwa sababu nimesoma kitu. Wewe mmeenda kunipea chai kama hiyo. Guy, hiyo nitapikia watu. Kuna watu wameanza sasa kukua connected, nasema connection ya Turkey commission ni ngapi? Sasa tumeamua. Kumbe hapo hapo kuna kuwinda na kuwindwa. Ni aidha utajirike ukiwa maid ama utajirike ukiwa boss lady. So ni wewe utaamua. Hiyo nayo.
ah, huku nayo ukipata tu chance kidogo tu hivi.
Asante sana kwa kushare hiyo. Na kuna watu kuna watu hao watu wataki wame Lini kuna hao wataki wameoa maids.
Huku nayo ukipata tu chance kidogo hivi. Yes, kunayo, si nakwambia hata mimi ningepata ile chance vile yule mtu alikuwa anashinda kunifanyia hivi kidole, mama singekuwa eh? Singerudi na wao.
Hey. Hey. Haki wewe utaniua wewe.
Ananifanyia kidole hivi akinionyesha mrija, nikamfuata rakaraka, lakini hao watu wanakufuata, heri mtoto apotee na
Blackberry,
Yaani
kalama sipotee.
Blackberry. Ninajua ulikuwa umeacha kwenda Turkey lakini itabidi tena uanze.
ushikapwe unafaa kushikamana,
Nimekuona
ukipata paguzwa.
nakwambia watu wame guy, kwani watu wame
JD analia nini? Wacha kulia, tutafungiwa. Kwani ni dhambi? Kufuata mtu ni dhambi?
Tutaangushwa, msitume emoji za kulia yawa.
JD, acha kutuma emoji za kulia jamani, si tunacheka, we unalia.
Kwani nimeongea? Kwani nimeongea kitu kibaya? Wakiambiwa ukweli
Na huko
Watu wana nini?
hawataki, wanataka watu wanawadanganya.
Watu wana ni kwa hiyo ni operation kwa kuangamiza umaskini.
Ati
Hapana, wewe ndio umefunguka lini? Wewe uko sawa. Hiyo ni operation ya kuokoa maskini.
nimefanya vibaya? Si heri waambie watu ukweli. Huku nje hizi nchi zingine yenye inatusaidia Lucky Mum ni hiyo tu tips. Tips ni mingi hapo, nayo tudanganyani, unaelewa hmm?
Wacha ni oh.
Hiyo tu ndio inatusaidia huku, lakini salary mtu asikudanganya ati 90. 90 nani atakupea jamani? Kwani we ni engineer, operation engineer?
Eh.
Maybe ni hiyo plus hizo tips ndio huwa wakiunganisha inawafikia 90.
Yeah, or maybe waseme hivyo juu hata mimi tip yangu ya last month nikiweka hivi
Ona Blessing vile anasema mimi nilikuwa napeana namba. Sikia vile Blessing anasema.
namba unaandika kwa karatasi unatembea nayo, ukifika tu naye hata kwa gari unapeana.
Lynn, Lynn, sikia vile Blessing anasema mimi nilikuwa napeana namba nikapatwa kama sijamaliza, ilibidi niende na simu ya mzungu nikamrudishia baadaye. Sasa kama Blessing ulimrudishia baadaye kukaendaje?
Eh, namba unaandika kwa karatasi huku,
Mko pamoja na mzungu uliomoka?
namba unaandika kwa huku kwa karatasi, so ukienda ukiona hata mtu
Blessing unafaa upande hapo utupige mshene.
Namba unatembea nayo kama iko ready kwa nyonyo.
Yes, kama 10 hivi. Blessing ako huku adanganyi tena.
Ukitembea na namba 10 hiyo hiyo siku upate wateja watano, si utakuwa uko sawa?
By the way, Blessing
Mmoja mpaka atakupigia.
Huko haitaki bongolala, huko ukienda haitaki bongolala, unakuwa una wake up.
Nakwambia.
But ukienda bongolala huko ndio utakutana na mwana si wako.
Mtafanya watu wenye walikuwa wamesevia commission waende Katari wakuje Turkey sasa, itabidi hapo jua ni free, kuna ka freedom kadogo ka kujiba
wapi
huko Turkey.
freedom?
Juu nimesikia hapo huko na so tuseme huko sio kama Saudi ati utauawa. Hebu jibu. Na mtu ameuliza, wewe mumewaletea watu spirit ingine tofauti, watu wata change mind after this show.
Huko utauliwa aje? Kwani wamekupata ukitomba?
Linda, hakuna kuuawa.
Hakuna, si ni unacheza tu kiwewe, hakuna kuuawa huku.
Ha?
Si kama nini, huku ni mixture, si Waarabu tupu, ni mixture, wazungu ni wengi.
Kwa hivyo hao watu wenye unawinda ni wenye unawaona, sio wenye wako kwa hiyo nyumba.
Hapana, sinakwambia ni mtu tu anaweza tembea tu hivi na kuone tu na kunoki na hiyo nini yako na hiyo inaitwa aje, hizi cover up zao za black, na mtu anaweza kakufanyia hivi kimpango, si wewe pia unamfuata tu polepole eh? Saa zingine mnaenda hata na
Ujijazie, usikuwe mjinga hapo, si ndio?
Yes, sasa umeenda saa zingine hata kama mall, unaelewa place kama mall.
Ujijazie ujue huyu anataka kitu fulani.
Ukishaenda mall, so unakaa rada, si ati ni mall umeenda kubai sabuni.
Nakusikia sana. Kumaanisha hakuna kufungiwa.
Ha?
Tasha amesema pia yeye amegain interest ya kukuja. Nilikwambia hii show leo itafanya watu wa change mind kabisa. Afadhali ning'ang'ane nipate commission 83K niende Turkey, niende nijaribu kuwinda maisha ibadilike, niomoke, nifukuze umaskini. Nimeona watu wameanza kugain interest.
Hebu tap tap na mnifollow.
Hakuna mchezo.
Juu mi nawaambia ukweli. Ah, mi na hiyo kazi
Follow na wewe pia unatufollow back.
Nasikia watu watakufollow kwa sababu wanajua utawapeleka Turkey.
Lini tukikufollow na wewe pia unatufollow back. Unatufollow back.
donga follow yawa. Ase follow ng'ata ng'ata, nimefollow kila mtu.
E, luwa ok ni ka waseluwi to ok iluwa.
Ase kodi.
Hebu follow Madam Taki, ako hapo amejaribu kuwaibia siri.
Lucky mum.
Hiyo nayo umenifunza, hata mimi sikuwa najua.
So mtu asikuwe atanawadanganya.
Eh,
Kitu inaweza fanya ifike 90 madada zangu ni hiyo tips. Tips naye ni mingi, hatuwezi danganyana. Kama mimi kuna siku tu hivi nilienda wao madamu wangu, saa zingine zikimwacha aliniambia nivae tu vizuri, nisivae hii kitu. Nikavaa tu palazo yangu tu hivyo na t-shirt. Ah, sikienda tu kule kuna Rafiki yake tu alipenda body, anasema you have a nice body mashallah, akanipea 70 bob.
eh,
Unajua vitu kaa hizo. Nikienda pia
Mm.
nilipika, nilipelekwa kwa kazini yao mwingine hapo, nikapika mrenda. Si mnajua hii mrenda, hii mboga inateleza. Mama, nilizungukwa, nilipika kwa nyumba tatu, nilipika hadi nikaeka maziwa.
Mm.
Maybe hawajaijua inaekwa maziwa. Hiyo siku naweza nilitoka kama na 3, ilikuwa 315. So niambie vitu kaa hizo ukiongeza kwa salary yako, si unajua ni pesa mzuri.
Mm.
Hiyo ndio inafanya. But mtu asikudanganya ati kuja ni 90. Usiepa utaenda ukiwa uko loaded. Ukifika pale wamekula pesa yangu. No. So ni hivyo. Mtu asikudanganye. Tips ndio mingi huku.
Mm.
Tips ndio inafanyanga mtu at least.
Ah, hiyo ni siri poa sana.
Lakini ati ni salary ni same same, haijaachana mbali na watu wa Saudi.
Kuna mtu anasema ninajitayarisha kwenda kuwinda.
Lakini mimi huyu mtu Lucky Mama ningepata tu nafasi jamani, ningetoa umaskini kwetu. Yule mtu nilipigia mahesabu.
But Lynn, unajua bahati yako si bahati yangu, na nyumba pia ziko tofauti. Kuna nyumba ya umaskini naweza kuja huko Turkey na niangukie nyumba ya umaskini ile hata tip sipati.
Yes, hiyo naye ni si ndio nasema. Si ndio nimesema mama, nimesema ni mtu asiwabebe ujinga. Chenye inafanya inaweza fika hiyo 90. Lakini mama, si nimesema hivyo mama, ni hiyo tips. Yaani najaribu kuambia mtu wasidanganye watu. So it depends. Si hata huku Saudi wangapi wameenda wakashindwa na nyumba.
Na sikupatia pressure yenye hakuna.
Yes, wangapi wameenda wamepata nyumba baya wakarudi.
Yani in short, Lucky Mum, in short mtu kama unaenda kazi, soma yenye iko kwa contract.
Lakini hakuna pesa ndogo by the way.
Soma yenye iko kwa contract.
Yes.
Usifikirie tip. Utapata nyumba yenye hata sumni huwezi okota kwa hiyo nyumba mpaka umalize contract.
Hiyo naye ni ukweli. Yes.
So ukienda kazi, weka mahindi yako kwa yenye imeandikwa kwa karatasi. Tip ikitokea, it's well and good.
Ukweli ni sawa. Yes, hivyo ndio najaribu kuambia watu mama, ati hiyo ndio inaweza fanya ifike 90, but mtu asiwadanganye ati salary 90. Unaelewa? Sijui tutakuwa sawa hadi hapo. Juu
Eh.
Ah.
nyumba pia hazifanani. Juu kama hii kazi nafanya unapata wengine wanaenda tu hivyo, wameruhusiwa kwenda hadi nje warudi, lakini sasa hapa kwetu hatujaruhusiwa. Si you see? Vitu ni tofauti. Kuna wasichana wanafanya hapa juu, hao naona wanatoka every Sunday ni off yao. Wanarudi kama wamelewa kweli kweli, wanaweka hata ni music hapo wana dance.
Ah.
Mimi nasikiza tu kwa masikio, so ni different.
So ina depend vile kujibeba.
Ina depend tu.
Kuna mtu anasema ni 90, ni 90,000. Nasema 90,000 ya Kenya, sio 90 tu. Ni 90,000.
Mimi sijawahi pata 90,000 na ni pesa nilishapata mingi sana huku ni 73,000.
Ah,
Hiyo 90 sijawahi, unless hao wamepata wako lucky, mimi bado sijawahi, unless nipate kwa ndoto.
kwa mwezi. Wewe pia jikaze uwinde, siku yako ya kuwinda ikifika utaomoka.
Lakini yule ningepata, sahi ningekuwa naitwa boss lady, na ile vile mtu akitoka period anaiva.
Na mtu amesema wapi huko 90K. Tuongelelea story yake. Nakwambia at least.
Si nasikia tu.
Mwana toto uliitwa ukaenda ukiendanga.
Eh, nilienda.
By the way, tuko na 2 minutes ya kumaliza show. At least nimefurahi nimekutana na nyinyi.
Asante.
Tutakuwa tuna good news tukianza wiki. Aki mimi nangoja tu ule msichana nimuone akifika nyumbani ndio nitafurahia sana.
Kuna msichana alikuwa na shida.
Tunaenda kumaliza show. Nimeshukuru, thank you for your time.
Ni 40K.
Unless kama kuna mtu anataka kuongea.
Ni 46 to 48 ma'am. Kuna msichana alikuwa na
Blessing amesema nimpandishe atusalimie.
Kuna msichana alikuwa anataka kuongea.
Ngoja nipandishe Blessing atupee tena mshene kidogo ya hataki kwa sababu nimemuona comments zake sana. Blessing ule mwenye akotaki pia mwenye alienda na simu ya mzungu. Si tunakaa hizo mamshene inatutoleanga stress kwa akili saa zingine. Ah, Mwana umerudi, karibu. Blessing. Blessing, mambo?
Blessing ameingia kweli. Chukua mic.
Poa.
Hebu tupatie mawili matatu hata sisi tujue vile kuwinda inaenda mama.
He, mimi nilianzanga process ya Turkey nikanyimwa visa. Kunyimwa visa for 4 months nika give up. Nikasema siendi tena Turkey, nimenyimwa visa, siendi na siendi. Nikaanza the new process ya Dubai. Kukuja Dubai mimi nikamgeni huku nikapata sponsor.
Kwanza umenyimwa.
Alikuwa Mwegyptian. Na huyo Mwegyptian alikuwa amenichukua kama mtoto wake. Kila party tunaenda, kila party ndo huyo. Na mimi nilikuwanga ule mshamba mshamba. Unaelewa ule mshamba mshamba. Sasa there is a day tulienda
Nimekuona hata hapo kwa picha zako. Bado hujajua kuwatoanisha.
ya
Kama mi ni wewe ningekuwa sahi mbali sana.
ndio nakwambia alikuwa ananipe hata mwanaume alikuwa ananipenda kila imani tulikuwa tunatembeanga mimi na watoto na mwanaume tunaenda tunatembea nje tunaenda masherehe tunarudi.
Blessing.
Sasa there is a day tulienda one word hii ya maji kwenda tukaswim, tulikuwa na mwanamke sasa hiyo day mwanamke alikuwa ananipenga simu yake na mbebe na ilikuwanga iPhone na mimi yangu nilikuwa naweka kwa mfuko na kama mwenye niko na iPhone 17. Sasa nilikuwa naenda kwa choo. Hiyo time nilikuwa naenda kwa choo. Unajua choo za huko men na female. Sasa mimi vile nilienda kwa choo nika confuse choo. Kwenda ku confuse choo nikaenda kujigonga kwa mzungu.
Ndio naikuwa na huyu dema ameuliza huyu ako juu yangu ati ni choo ni gani na kila mwanaume yani anadhania huko ajui kule tuna mix hata mwanaume anakojoa pale na wewe unakojoa hapa tu. We don't care.
Nikakugonga tu hivi kwa mwanaume pup. Sasa naulizia choo. Nikajigonga tu kwa yeye pup, akaniambia wewe ni nani? Akasema nimekunoki. Nikamwambia asante. Hiyo wakati ananiambia nipee namba nikupee namba. Waiguru akatokea. Kizia kuwa ule wa maneno mengi. Nilienda na simu ya huyo mwanaume. Nilimtafuta baadaye. Na hiyo simu imejilock. Alikuwa na simu mbili. Sasa alikuwa anapigia nikajifanya naenda huko juu kwa flash huko juu sasa. Kuna juu kulikuwa huko juu kwa huko juu nikaenda huko juu nikareceive hiyo simu akaniambia niko chini juu ilikuwa na lock. Niko huko mahali fulani niletee hiyo simu nikaenda nikamwekea kwa mkono nikatoka.
Alafu
Na hivyo ndio iliisha.
Na kwa nini ulienda numberless? Hukuenda na kupata namba?
Sasa sikumpea namba, iliisha hivyo, chance yangu iliisha hivyo juu tena nilikuwa na uoga na
Kumbe ulitolewa tu nini kwa ulitolewa tu nyama kwa mgongo.
sasa ulijipata aje Turkey?
Mimi siko Turkey, mimi niko Dubai.
Oh, oh.
Jamani, na vile ume nini hapa chini tukajua uko Turkey, tunataka kuenjoy vile watu wanaingia Turkey sure.
Ai, Turkey mimi usikie nikwambia nilinyimwa visa. Turkey nilinyimwa visa.
Unajua vile Lina ametoka, nikajua mtaki mwenzake ndio huyo ameingia.
Ah,
Anyway, guys, tuonane Monday afternoon.
Lynn, Lynn amekuwa
Hakuna
Guys, tutakuwa tunafanya
gangari.
kuzama Turkey huku kwa Blessing.
show zetu after lunch, but nikipata chance hata
Haya.
Ah, mimi Turkey nilinyimwa.
kesho jioni after church tutafanya.
Turkey nilinyimwa visa. Sikupewa.
Ah,
Lakini next nakuja. Nitakuwa najua nitapewa inshallah.
Unaona watu
Next
tutashikana na
wameenda hapa wanaenda
nakuja.
wewe tuende mama.
kuwinda sasa wanataka kusikia kwa Blessing. Hata mimi nilikuwa
Ndakuja. Nilinyimwa visa jameni. Nilinyimwa visa ya Turkey.
Lini akutaki?
Tutashikana na wewe tuende mama, usijali.
Nilinyimwa visa.
sasa huyo mzungu wako mwenye mlisukumana hapo ni wa Dubai.
Lini?
Ni sio alikuwa mzungu lakini kwa Dubai.
Lini?
Alikuwa mzungu wa Dubai ya.
Lini? Lini akutaki?
Yes.
Guys, wacha tuonane Monday.
Ati
Si atuambie venye alienda Turkey. Yawa, Monday tutaonana. Ongojea.
Si alishasema.
si nilishawambia guys.
Oi haki. Haki mimi tunapata aje?
Na unajua commission ya Turkey na Dubai, commission ya Turkey ni cheap.
Alichukua alikuwa alipata alichukua commission fund kwa agent.
Yes, ndio nimewambia.
Commission ya Turkey ni cheap juu nilirudishiwa pesa nusu juu Dubai nini niliongeza sio
Ni ngapi?
Nimewambia, mama nishawambia.
nilirudishiwa.
Kuna vitu vingine akistaki mara familia we na ni winda.
Turkey Turkey commission ya Turkey ni cheapest than Dubai.
Kuna mtu anauliza uko city gani Lynn?
Nitakutafuta inbox. Lini?
Uko city gani Lynn? Watu kuna mtu anauliza.
Wacha ni mtext.
Alenya.
Okay. So guys, wacha tuonane Monday ama kesho ikiwezekana. Mungu awalinde, tuzidi kushirikiana na tupendane. Bye.
Bye, Lucky Mum.